Da, yaani mazoezi ya leo yamenichosha.
Usitake nicheke. Kwa mazoezi gani? Yaani mtu umetoka saa hivi tu hapa, yaani hata dakika 10 hazijapita umerudi unasema umechoka. Au mazoezi au kujaribu? Wenzio wanaenda mazoezi nusu saa, lisaa, masaa mawili. Yaani wewe unaenda sijui dakika ngapi, hata dakika 5 hazijaisha umerudi hapa unaema mwenyewe. Sasa ni mazoezi gani hayo? Umefika wapi kwa mfano? Hata tuseme kama ulikuwa unakimbia. Umefika wapi? Kama si umefika nje tu hapo ukarudi.
Kwa hiyo wewe unataka kuleta dharau kwamba mimi sijafanya mazoezi. Yaani hapo nimechoka kama nini, nimefanya mazoezi magumu hayo. Wewe ukiambiwa ufanye nadhani unakufa hapo hapo. Mazoezi magumu. Wewe unaweza kusema oh, sijui nikimbie mpaka wapi. Hata usipokimbia ukafanya mazoezi ya viungo na nini inatosha.
Hata uongee nini, nani asiyekujua wewe? Labda ungekuwa unamwambia mgeni, lakini mimi ambaye nakujua vizuri we Santos, huwezi kunidanganya chochote. Kwa hiyo wewe endelea kujidanganya kwamba umetoka kufanya mazoezi. Mazoezi hayajachukua hata dakika 5. Hayo mazoezi hayo? Mimi nikwambie tuwe mvivu, kubali.
Sema waifu wewe mbishi, yani hakuna ambacho mimi nakuambia wewe unakubali, yani unabisha tu. Ungejua ungeongozana na mimi ndio ungeona kwamba nimefanya mazoezi au sijafanya.
Mimi hata sikushangai, mtu mwenyewe mvivu hata kula. Sembuse hayo mazoezi ndio uweze.
Kwa hiyo unasema mimi mvivu hadi kula? Kwa hiyo jinsi ulivyokuwa unanisifia wewe, si juzi umenisifia kabisa wewe, ukanisifia ukaanza kunifuta na jasho, sio wewe? Sasa hivi tena unaweza kusema mimi mvivu hadi kula? Ah, jamani nyie wanawake nyie, mbona mnakuwa wanadharau hivi? I say, kweli nimeamini nyie wanawake ni wanafiki. Yaani ulipokuwa unanisifia tu sikutegemea maneno kama hayo, kumbe mimi mvivu sikutegemea. Yaani huu unafiki umezidi kiwango.
Ndio nimekuchana live ili ujibadilishe.